Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda. Ninamtukuza Bwana Yesu kwa ajili yenu. Ninambariki Roho Mtakatifu kwa ajili ya mtu wa Mungu. Nianze na kumshukuru Mungu kwa kuwa aliniona toka mbali, akaniita, akaniweka chini ya mtumishi wake ili niweze kusimama nikiwa imara katika pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni ibada ya Alhamisi ya tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2022. Mtu wa Mungu alikuwa akihubiri. Katikati ya mahubiri akatoa mwongozo wa neno la kutembea nalo kila siku ndani ya miezi miwili, kuanzia tarehe hiyo mpaka siku ya Ijumaa ndio iliishia pale. Sidhani kama kuna watu bado wanakumbuka kwamba kuna kitu kilifanyika na walitembea na maono ya mtu wa Mungu. Lakini mimi sikuwahi kuacha hata siku moja. Na ndani ya yale maombi nilimuona Mungu kwa jinsi ya ajabu, kwa sababu kuna vitu vingi sana viliinuka juu yangu, juu ya familia yangu. Lakini kupitia lile neno ambalo kila siku Roho wa Mungu alitamka kwamba nitembee nalo kutoka kwenye madhabahu yake, niliweza kupata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 4, dada yangu ambaye yuko nyumbani alipelekwa hospitali. Nitaongea tu kwa ufupi, ila kulikuwa na mlolongo kidogo huko nyuma, japo mimi walinificha, waliniambia muda anapelekwa hospitali, akaonekana kwamba ana uvimbe kwenye kizazi. Ile siku wanakuja kumfanyia operation, kesho yake wameshamfikisha hospitali, mimi ndo wananiambia. Dadangu akatoka huko akawa ameenda Bukoba. Wamefika pale hiyo Jumatatu wakamfanyia operation. Walimuingiza theater, ilikuwa saa 2, walimtoa saa 7. Wakati huo wanamtoa akawa yani ni kama vile amefikia mwisho. Akawa anapumlia kwenye oxygen. Wakamtoa wakamkimbiza kwenye chumba cha madaktari, yani cha uangalizi wa karibu. Wakati huo anapumlia oxygen, walimfanyia operation, wakamtolea kizazi, wakamtolea na ule uvimbe. Nilisikitika sana, niliumia sana, nililia sana. Lakini kwa sababu kabla ya hapo, kama ilikuwa ni mwezi mmoja, kuna kitu ambacho nilikiona kilikuwa kikiendelea kwenye familia yetu. Na ilikuwa ni roho ya umauti ambayo ilikuwa inaendelea kwenye familia yetu. Bado nilisimama kuomba na sikujua ni nani analengwa. Walivyomaliza kumfanyia operation wakamtoa wakamweka kwenye chumba cha watu ambao ni yani kwa uangalizi zaidi. Alikaa mle, nikapigiwa simu na dadangu akaniambia, mdogo wangu muombe dada yako, hali aliyo nayo ni mbaya sana, sio ya kawaida. Nikamwambia Bwana atajitwalia utukufu kwa wakati wake. Alikaa mle mpaka kesho yake asubuhi, bado alikuwa hajajitambua. Wakati huo mimi niko huku, siku hiyo sikulala, napigiwa simu kila saa, napigiwa simu kwamba muombee, muombee. Mpaka dadangu anatamka anasema, mimi kwa kweli tumeomba tumeshindwa, yani nimeomba salamu Maria mpaka nimetosha, lakini bado hatujapata majibu. Nikamwambia kwenye salamu Maria hakuna majibu, lakini ngoja mje muone Mungu wangu jinsi alivyosimama na jinsi atakavyotenda. Haleluya kanisa. Yupo mdogo wangu anayenifuata, ni mchungaji, bado ni mdogo lakini ni mchungaji, yuko nyumbani. Mpaka yeye mwenyewe alifikia tu akasema, dada, nimesalenda, tunakuangalia wewe, tunakutegemea wewe. Nikamwambia msinitegemee mimi, bali mtegemee Mungu, ndiye anayefanya. Kesho yake kwenye muda wa saa 8 akawa amerudishiwa ufahamu wake, akawa amekaa sawa. Akaomba simu, akampigia dada yangu. Dada akanipigia simu anashangilia, akasema mdogo wangu ubarikiwe sana. Nikamwambia anayetakiwa kutukuzwa ni Bwana Yesu, kwa sababu yeye ndo ametenda. Akawa ametolewa kwenye hicho chumba akapelekwa odini.
Saa 12 mdogo wangu tena huyo huyo ambaye ni mchungaji akanipigia simu akaniambia, dada, sijajua kuna nini. Mdogo wangu tena mimi anayenifuata akiwa wa pili yuko da, akaniambia amebanwa kifua ghafla na yeye yuko kwenye oxygen mpaka ninavyokuambia sasa hivi. Dada, tunahitaji maombi. Nikamwambia Mungu wangu atawashangaza. Akaanza kuomba akasema, dada, mimi nimeomba nimefika mwisho. Nikamwambia nimeshawaambia Mungu wa baba yangu atawashangaza. Ninamwamini kwamba kwa sababu mimi nilishaomba kwamba siko tayari kumzika ndugu yangu, siko tayari kumzika mtoto wangu, siko tayari kumzika mtu ambaye ataweza kuchukua pesa yangu mimi kwenda kwenye mazishi au kuchukua muda ambao ningeenda kufanya kazi ya Mungu nikaenda kufanya kwenye mazishi. Nikamwambia nilishakataa. Nikampigia yule mdogo wangu akapokea rafiki yake, akaniambia yuko kwenye oxygen toka kama masaa 5 hivi. Nikamwambia Bwana Yesu atamfufua. Nikaingia tena kwenye maombi, nikamuomba, nikamshukuru Mungu. Lakini mwana wa Mungu, nataka nikwambie kwamba Mungu amekufanya kuwa lango ndani ya familia yako. Haijalishi katika familia yako kuna watumishi wa Mungu wangapi. Pengine kuna wanafunzi wa Yesu wengine, pengine kuna wachungaji, pengine kuna mitume, pengine kuna manabii, lakini wewe Mungu anakuangalia wewe uweze kusimama kwenye familia yako, uweze kusimama kwenye ukoo wako ili uweze kukomboa ukoo wako. Mungu amekupanda wewe wala sio vinginevyo. Nikaomba juu ya mdogo wangu, baada ya kama masaa 8 hivi akawa na yeye amekaa vizuri. Wakawa wamemtoa kwenye oksijeni wakamrudisha odini, akawa anaendelea vizuri. Alivyoanza kujielewa vizuri, akanipigia simu, akanibipu, nikawa nimepiga, akawa naongea kwa mbali. Nikamwambia Mungu atakutetea. Mpaka yani nyumbani walishangaa, wakasema hivi wewe una Mungu wa namna gani? Nikamwambia yupo Mungu aliye hai ambaye ninamwabudu, Mungu ambaye yani hajawahi kushindwa na jambo lolote, Mungu ambaye haui bali anauisha. Haleluya! Basi ninamshukuru Mungu. Baada ya muda mchache alitoka na yeye akaenda nyumbani. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu, namshukuru Mungu kwa ajili ya ukoo wangu, namshukuru Mungu kwa sababu ameniimarisha, namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu. Baba, Mungu akubariki sana. Nakupenda sana baba yangu.
Amina, amina.
Uendelee kunilea baba.
Amina.
Niko chini yako.
Uwe na amani tu.
Naomba tuwe tayari kutumika chini ya mtu wa Mungu. Tuwe tayari kutumika na huyu baba. Mnamuona jinsi alivyo hapa, mnaweza mkafikiri kwamba ni mtu wa kawaida. Ni mtu wa kawaida kwa sababu tuko naye, tukiona tunaongea naye, tunacheka naye, tunakula naye, tunamuona kwamba ni mtu wa kawaida. Lakini tukinyenyekea, tukakubali kutumika naye pasipokuwa na roho ya korosho sijui, tuwe na moyo mweupe.
Ungeleta korosho waonyeshe wengine.
Tuwe na moyo mweupe kwake.
Atawaletea Jumapili.
Tusitumike kwa vinyongo kwake.
Amina.
Hakika tutamuona Mungu.
Amina.
Mungu awabariki sana.
Amina. Sema kwa ufupi, muda umeisha.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda jamani. Mungu wa hapa ni mtu wa, ni yani Mungu wa hapa ni wa maajabu sana. Yaani tangia nimeingia hapa nimekutana na changamoto sana kwenye maisha yangu.
Hizo changamoto utazielezea redioni, sawa mama? Wewe sema kile Yesu amefanya.
Jamani, Mungu wa hapa anatenda na ana nguvu sana.
Kweli.
Wakati nakuja hapa, nimeokoka hapa, mume wangu ananikimbia, ananichukia, anasema kwamba mimi siongei na mlokole. Watoto wangu akawa wamewashikilia, watoto watano.
Pitia huko.
Akasema hao watoto hawezi kuja kwako kwa sababu wao ni Waislamu. Fika, fika, fika. Kuanzia sasa sitaki mtoto wako akanyage kwako. Nikasema Mungu, kama wewe ulinipa hawa watoto, ukanipa haya matunda, sitaki matunda yangu yahangaike na sitaki matunda yangu yakose sauti yangu. Kama ni wa kwangu Mungu tawarejesha. Lakini namshukuru Mungu, nimeishi peke yangu, akinipita njiani na nikimbia, anataka na kunikanyaga bajaji yake.
Kumbe lina bajaji.
Nikasema hayo ni maisha. Nikasema hayo ni maisha tu.
Lina bajaji?
Ana bajaji.
Basi ishia hapo hapo basi mama.
Aya,
Mwisho utakasirika bure.
nikasema Mungu wewe ndio una nguvu. Lakini Mungu alichonitendea, Mungu wa maajabu, mtoto wangu wa darasa la 4 amekuja na mafurushi, anasema mimi nimekuja kuishi na mama. Nikasema asante Mungu. Nikasema asante Mungu, na wengine atawarejesha. Nikasema kama amemrejesha huyu, na walikuwa wamefunga mwezi wa Ramadhani, lakini amemtoa wako.
Ah.
Nikasema Mungu wa hapa ni wa maajabu.
Amina.
Jamani, Mungu wa hapa mumshikilie na muendelee kusali kwa kweli.
Amina.
Asanteni, ninawapenda na ninawashukuru, na Mungu hapa namshukuru, na Baba ninakushukuru kwa maombi yako.
Amina.
Yaani Mungu wa hapa nimemsifu sana, ana nguvu za kupitiliza.
Amina.
Kwa hiyo sasa hivi mwanangu ninaishi naye wa kiume na naenda shule na anarudi na hapiti kwa mama yake, kwa baba yake wala kwa bibi yake.
Anakuja kwako.
Nikasema anakuja kwangu.
Basi.
Nikasema asante Mungu.
Yaani
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina langu naitwa Cyprian Thomas. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kweli mwezi uliopita, mwezi wa tatu, ulikuwa mbaya kwangu. Kila nilichokuwa nikikifanya kilikuwa kiendi mbele, bali roho za uharibifu zilikuwa zikizidi kuinuka. Watu wanakuja, wengine wananiibia, wengine wanamwaga biashara nilionayo bila sababu. Hadi mpaka ilifikia sehemu nikawaza sana, nikasema jamani, mbona hivi? Niliwaza sana, lakini nikija hapa nakutana na neno moja tu ambalo nakuwa nimekuja kulisikiliza. Nikilisikiliza tu tayari nanitia moyo. Imefika mwezi wa 4 nikasikia ni mwezi wa kupanua hema na kukaza vigingi. Nikasema hilo ni la kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka mwezi wa 5 mwaka 2021. Ndipo kuja kwenye wokovu nilipewa kabaskeli na rafiki yangu. Baada ya miezi mitatu akaninyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kutembea kwa miguu, nikija kanisani sometime nakuja nimechelewa, maana kutoka huku kufika huku ni mbali. Ila nikajitahidi hivyo hivyo. Mwezi wa kupanua hema nimeshangaa sana Mungu. Mungu amenibariki sana. Nimepata kausafiri, nimenunua kile cha kukanyaga kanyaga, sijui wanakiita pedo, sijui baskeli. Bwana Yesu asifiwe. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na baada amezidi kuniinua na biashara niliyokuwa naifanya, nilikuwa nafanya sawa kama vile watu wanaona nafanya biashara, lakini biashara ilikuwa haiendi, yani hainisogezi mbele. Nikakasirika sana. Kwanza nikaiajiri na kuiajiri, nikamwajiri kijana akawa anafanya kazi, mara ananipa 2000, mara 3000, na bado yeye mwisho wa mwezi naye anasubiria mshahara wake. Amefanya miezi miwili, nikamwambia kama una hela mimi nikuuzie hii biashara. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimemuuzia na yeye aendelee, maana mimi kwa ajili miezi mingi ya sipendagi, napenda mtu ajitegemee. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayejitegemea waga nampenda sana, kwa sababu kumtegemea mtu sio vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kweli mwezi huu nimeshangaa Mungu, nimemshangaa sana. Ameniinulia watu, ameniinua kwa viwango vikubwa. Kwanza kupata ka basketi ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Sasa hivi nahesabu dakika kufika hapa. Kwanza ninavyokimbiza baskeli, waga nafumba macho, ila wewe ukijaribu. Bwana Yesu asifiwe. Niliponunua baskeli nilienda Ifunde kuchukua miwa kwa sababu niliamini, ila nilipofika njiani keria ikavunjika, kamguu moja. Sasa mimi kaendelea kunisumbua, mali naenda hivi narudi hivi, inaenda hivi, nikachoka sana, nikachoka hadi mpaka kazi ile miwa nikaichukia, nikasema mbona sasa hivi? Sasa nikasikia sauti moyoni, ila wewe ndo mjinga, umetumia akili nyingi, umetumia akili kidogo, nguvu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea hivyo hivyo kuhangaika nayo. Nilishangaa Mungu ananiinulia mtu hata simjui. Anakuja akasimama mbele yangu, kijana vipi? Safi. Umetoka wapi? Nimetoka Ifunde.
Baskeli yako imevunjika. Aisee, pole sana kijana, lakini sisi binadamu ni vizuri kusaidizana. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia leta hiyo mizigo yako nikusaidie, utanipa 1000 tukifika nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nilishangaa sana Mungu ananiinulia mtu ambaye hata simfahamu. Nilishangaa sana kutoka Zongomera kwa shilingi 1000 kufika hapa na kuja aisee, nikamshangaa sana Mungu. Kweli jirani yako uliyekaa naye ni wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Jirani yako hata kama haumjui, huyo ni wa thamani sana. Mungu anaweza kukuinua kupitia huyo huyo, akamuinua kaja akakusaidia pale unapokuwa umekwama. Bwana Yesu asifiwe. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu, amenibariki mwezi huu, umekuwa mwema kwangu na bado unaokuja ni zaidi, kwa sababu ni neno ambalo limetamkwa hapa kwamba ni wakati ambao tunaenda kuona uzuri wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye uliye na matatizo usijali, hapa ndo mambo yote. Hapa ndo mambo yote. Na Ijumaa tulihudumiwa kwa jinsi ya tofauti. Maombi ambayo yalifanyika mahala hapa sijawahi kuyaona. Ijumaa ambao hamkuwepo, ambao hamhudhurii siku hiyo ya hizo za katikati, yaani mngetambua kweli aisee, yaani mngejua siku za katikati kuna huduma nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Alhamisi na Ijumaa kama hauhudhurii, anza kuhudhuria, utaona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunahangaika na matatizo yako, sisi Jumanne, Alhamisi na Ijumaa tumeshavua, Ijumaa pili tunashangilia. Kwa hiyo ni vizuri ufike siku ya Alhamisi na Ijumaa, vua matatizo. Ijumaa pili siku ya kumshangilia Mungu na kumtukuza kwa furaha na kicheko, kwa sababu unakuwa umejivua gamba ambalo lilikuwa imekufuata labda ndani ya wiki hiyo. Kwa sababu si wanadamu si wakamilifu, sometimes unaweza ukakosea kwa maneno ukajikuta lile neno linakufunga. Lakini siku ya Ijumaa unafunguliwa na Ijumaa pili na siku ya Alhamisi na Ijumaa unafunguliwa, siku ya Ijumaa pili unashangilia kwa furaha na kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mtu wa Mungu barikiwa sana kwa neno ambalo linatamkwa mahali hapa, kwa sababu ni neno ambalo linatufungua, linatufanya tunakuwa imara, ambao hatuwezi tunaweza.
Amina.
Vijana, nipende kusema kwamba tunapokuwa tukiomba tuwakumbuke na vijana wenzetu ambao wako mitaani. Tusifurahie kwa kuwa tunaona wanavuta bangi tukasema ni wa hivyo hivyo. Hapana, ni vizuri tuwaombee na wao, wao wanafunguliwa taratibu taratibu. Maombi mtakayomuombea yatamfungua kijana ambaye yuko huko anavuta bangi, naye ataweza kufika mahali hapa, atamtukuza Mungu kama unavyomtukuza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli nimeshangaa Mungu ambaye ameibariki Kahama. Kahama imebarikiwa sana, ingawa wana Kahama mioyo yao iko mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwaambia ni wabishi, lakini Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa na anawabariki sana wana Kahama, na mtazidi kufunguliwa taratibu taratibu. Kama sisi tunamfaidi Mungu ambaye sisi ni wageni tunatokea Ngara, lakini wana Kahama mmekaa, ingawa sio nyinyi ambao mko mahala hapa, nyinyi ambao mmeshafika nyinyi hakuna tatizo, maana mko sehemu salama salimini. Lakini na wale ambao wako mitaani tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana kwa maombi yenu.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Kanisa la Mungu nawapenda sana, na huduma hii naipenda sana. Nilikuwa na muda wa miezi miwili na nusu nilikuwa nimeenda nyumbani. Baba nilimwaga. Nilizotoka hapa tu nilisikia sauti inaniambia, omba roho ya baba unapotoka hapa ikufunike. Nikaomba, nikaenda nyumbani. Kweli nilipofika nyumbani nilikuwa nimefungua hoteli nyumbani, nikamwachia msichana mmoja ambayo alikuwa hana baba na mama. Sasa siku moja akawa ananielezea matatizo yake, ndo nikamleta kwenye hiyo hoteli. Nilimwacha nikatoka nyumbani, nikaja huku nikamaliza miezi 4 huku. Akawa ananielezea matatizo anayokutana naye, ndo nikaenda nyumbani.
Nilizoenda nyumbani nilikuta matatizo mengi, nilikutana na shida nyingi. Shetani kabisa alikuwa amefanya alichoweza kufanya ili nirudi nyuma, ila namshukuru Mungu katika matatizo yote niliyokutana nayo sikuacha wokovu, sikumwacha Mungu. Nilifika nyumbani nikakuta ule mara ya kwanza alikuwa ameokoka, nikakuta amerudi nyuma, anatembea na waume za watu. Siku moja nikamshauri, nilivyomshauri hakuniona mwema kwake, akaniambia kuanzia sasa hoteli sio ya kwako, ni ya kwangu. Akaenda kunishtaki, nikaenda. Wengi walikuwa wanajua kwamba hoteli ni ya kwangu na vyeti vya hoteli nilikuwa navyo. Ilivyotokea hivyo, mchungaji mmoja akaja akaniita, akaniambia, mwanangu, nataka nikushauri kitu kimoja. Wewe ni mwanaume alafu bado kijana mdogo, ili isilete matatizo mengi. Huyo mwanamke ana nia ya kukufanyia kitu kibaya, naomba ukamwachie kila kitu, alafu kabisa utangaze msamehe, na Mungu atakubariki. Ilikuwa sio rahisi kwangu. Nilienda nikamwambia naomba unipe siku tatu. Hizo siku tatu nikaenda kuomba, nikasikia moyo wangu umeachia. Kwa kweli namshukuru Mungu. Niliwaita, nikaita na mchungaji, nikaita na wazazi basi, nikawaambia mimi nilimshauri hivi na hivi kwa ajili ya tabia nilizoona kwake. Mimi kwa sababu ameamua kusema kwamba hoteli ya kwake, kwa sababu nimemwachia miezi minne na hajanilipa faida yoyote. Mimi Mungu aliyonipa mtaji huu na vyombo hivi, hata shindwa ataendelea kunibariki. Nikatangaza, nikamsamehe na vyombo nikampa, kila kitu nikampa. Mimi kabisa nikampa kila kitu, na mwenye nyumba nikamkabidhi nyumba yake, na nikazidi kuomba. Baada ya wiki mbili nikamfuata, maana nilivyompa hivyo vyombo alienda kutafuta sehemu nyingine akafungua hoteli yake. Nilimfuata nikamwambia, dadangu, mimi umenifundisha, ila mbele yako na mbele yangu, vita yangu katika wewe na mimi, mimi siwezi, ila nina Mungu atakayenipigania. Nikamwambia mimi nimekusamehe, nimekusamehe. Namshukuru Mungu kweli alinitia moyo hayo yote, maana wengi walikuwa wanaongea naye, alikuwa hana mpango mzuri kwangu. Kuna mama mmoja alikuwa amemshauri, kwa sababu mimi nyumbani ninakaa kama mtumishi, naenda kuhubiri. Walikuwa wamepanga kunitoa kafara kuzimu, ila namshukuru Mungu, niliwaambia mimi jina langu hamtaweza kunitoa. Kwa kweli namshukuru Mungu amenipigania, sina cha kumpa, sina cha kumlipa, ila tarehe 27 tatoa 30,000. Mungu awabariki sana.